Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti hapa video ya Ibraah akiwa anamwambia kwamba nimekutoa, akiwa anasema kwamba nimekutoa. Ibraah anacheka tu. Harmonize anasema unacheka nini? Nimekutoa mimi. So manake ni anaigiza kila ambacho aliambiwa na Diamond Platnumz ambacho Harmonize akitaki. Diamond Platnumz kila siku kuwa anasema kwamba nimemtoa Harmonize, nimemtoa Harmonize, nimemtoa Harmonize, nimemtoa Harmonize. So Harmonize akawa anasema kwamba jamani, hii inachosha sasa. Kila siku nimemtoa, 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 inachosha sasa jamani. Naona bwana. Kwa hivyo Harmonize ameposti hii video ni kama pia jibu kwa Diamond Platnumz kwamba hivi Ibraah, mimi utajisikiaje kila siku nikiwa nakwambia nimemtoa, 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 utajisikiaje? Naona bwana. Hebu nadhani tuangalie hiyo video hapo, alafu nikusomea hapa maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema nini.
Nimekutoa ujue. Unamchekea nani?
Mimi nimekataa sasa.
Nimekutoa. Nimekutoa ujue. Unamchekea nani?
Mimi nimekataa sasa.
Nimekutoa. Nimekutoa ujue. Unamchekea nani?
Mimi nimekataa sasa.
Nimekutoa.
Huyu akaja akasema kwamba wanafiki hawa jamani, sijapata kuona. Hapo anamsema Diamond. Akaja akasema washamba tu wakikutana kwamba washamba tu wakikutana wanakotoka hawa jamaa ni bushi, ukijumlisha na shule hakuna, so hawawezi elewa kwa sababu kwamba kabisa. Alafu nimeamini hawa watu sio wa kusaidia. Huyu akaja akasema kwamba itabidi kwenye kusaidiwa watu tuwe tunauliza makabila yao jamani, kwa sababu kwamba sasa kamtoa nani huyo naye Konde bado hajamtoa mtu bwana. Akaja akasema kwamba wewe hujaelewa maana yake hicho kijembe cha Diamond. Akaja sasa pia kwamba unavomdharau Diamond Platnumz na wewe siku yako itafika, huyu huyu chinga atakumbua na kuanza kukudharau kweli kweli. Kwamba bwana anachokifanya Harmonize ipo siku naye atafanyiwa na chinga. Kwa sababu kwamba nikitoka kwa watoto zangu nakuja kwa wajukuu. Huyu akaja akasema pia kwamba muwe mnauliza kabila kwanza kabla ya kusaidia mtu. Pia akasema pia kwamba kajukuu kanacheka tu. Kwa sababu kwamba Sewa Monde kajiweka sehemu yake ya tofauti sana. Pia akaja akasema kwamba nikijipata sisaidii mtu aisee. Kwa sababu kwamba huyu kaka waga ni mshamba sana. Pia akaja akasema hapo mzee Konde anaachia na ngoma ambayo inaitwa Nimekutoa featuring Ibraah. Pia akaja akasema kwamba saidia ndugu zako tu, ni bora yeye atakudharau akifanikiwa, ila damu ni nzito kuliko maji, ipo siku atajirudi. Shika hiyo au utanishukuru baadaye. Pia akaja akasema kwamba alimsaidia au ni mkataba alilipa jamani. Hivi wewe ukinifundisha nikakulipa nikafanikiwa, basi utanitangaza kila siku eti umenifanikisha, kama sio juhudi zangu. Wako wapi kina Mavoko mpaka leo? Kwa sababu kwamba my sister, wasanii wengi mtaani wanatamani kushikwa mkono na wasanii wakubwa kama Mondi na bado wanakosa hiyo nafasi. Kwa hiyo Mondi hata kama alinufaika na Harmonize pale WCB, mnufaika namba moja ni Harmonize. Yakaja akasema Harmonize hajawahi kufunika kombe mwanaharamu akapita. Kwa sababu kwamba Mondi kashagawa wastani kwa idadi, endeleeni tu kuja bila gadi. Kwa sababu kwamba mambo ya kishamba sana hayo. Sasa kwamba huo ni ushamba ambao watu wengine hawana. Nachopendea Konde ugomvi anauweza, sema kingine. Yakaja akasema bora ugali dagaa kwenye amani. Huyu Makonde ana kwamba huyu anasema kwamba huyu ameandika Mwaki deshi deshi, wanamuitaga Diamond Platnumz Mwaki deshi deshi. Anasema kwamba ana masimango sana na manyanyaso, inatosha jamani.
Yakaja akasema usikute shetani ndo usikute shetani ni mbongo. Yakaja akasema pia kwamba mashahidi tupo, kama anagoma tutoe ushahidi. Yakaja akasema ukikubali kusaidiwa usiogope kutangazwa. Ukikubali kusaidiwa usiogope kutangazwa, of course. Moja kati ya msemo ambao umekaa makini sana kwamba ukikubali kusaidiwa basi usiogope kutangazwa. Yakaja akasema sasa kama alimtoa si ameshatoka sasa jamani, kwa sababu kwamba huyu Makonde ni mshamba kinoma, hana shukrani mbwa huyu, angebaki tu huko Mtwara Mtwara kwao. Anasema nani angemjua? Kwa sababu kwamba du kweli bora mfadhili mbuzi utamnywa mchuzi, ila maripo ni hapa hapa duniani. Kwa sababu kwamba Konde kashindwa kutrendi kimziki, sasa anaamua kutafuta kiki kwa Mwakinyo na maisha yaende na kwamba maisha yanaenda kasi sana. Yakaja akasema lazima akumbushwe, maana binadamu tuna akili za kusahau. Kwa sababu kwamba sasa unachukia nini wakati ni kawaida, kwani hukusaidiwa? Yakaja akasema heri kwamba heri Makonde kuliko biriani la Masimango. Kwamba heri Makande, okay. Anasema kwamba heri Makande kuliko biriani la Masimango. Yakaja akasema pia kwamba hakuna aliyemsimanga, hakuna aliyesimangwa hapo. Kwamba hakuna aliyesimangwa hapo. Mtu anasema yupo proud na watu waliowashika mkono kupitia lebo yake. Sasa unachukia nini? Kwa sababu kwamba lazima ukumbushwe masimango unayajua. Ukikubali kusaidiwa lazima utangazwe, na sio kwa ubaya, ni mtu kuwa proud kwamba bwana nimeshika watu wengine mkono. Kwa sababu kwamba kwenye hiyo caption ya Konde inanipa mashaka sana isee. Kwa nini asingeandika nilimtoa? Saa moja tu. Hizo nyingine akatolewa nini?
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.